Nchi ni wachache.
Adonai turi benshi ariko abaza gusengera igihugu ni bake.
Tunaombea juu ya nchi ya Burundi,
Dusengera igihugu cy'u Burundi
lakini tuko wachache Warundi.
ariko turi bake.
Tunaombea juu ya nchi ya Kongo,
Dusengera igihugu cya Kongo
lakini Wakongomani mko wachache.
ariko abakongomani ni bake.
Nchi ya Rwanda na manchi jirani Tanzania, Kenya
Igihugu cy'u Rwanda n'ibihugu bibanyi Tanzania, Kenya n'Ubuganda.
na Uganda. Bwana tusaidie.
Imana idufashe.
Bwana tusaidie sana.
Imana idufashe.
Lakini wachache.
Ariko abantu ni bake.
Ariko bimpa kurema.
Lakini vinanipatia kufarijika.
Bimpa kurema.
Vinanipatia kufarijika.
Kuko iki nico kigaragaza abahizi.
Hichi ndio kinadhihirisha washujaa.
N'ijambo tugiye kwiga ni ry'abahizi.
Na neno tunaenda soma ni la washujaa.
Imana ikeneye abahizi.
Mungu anahitaji washujaa.
Ntabwo ikenera abantu benshi.
Hahitaji watu wengi.
Imana ntabwo ikeneye igugu ry'abantu benshi.
Mungu hahitaji watu wengi.
Ikeneye abantu biyizi.
Anahitaji watu wanajijua.
Abantu biyizi.
Watu wanajijua.
Abantu bamaze kwimenya.
Watu walishajitambua.
Abantu bamaze gutahura iyo Mana n'ubushobozi guhambara kw'iyo Mana mu buzima bwabo.
Watu walishaelewa uwezo wa Mungu na umungu kwa kuomba.
Que quelqu'un dise amen.
Amen.
Imana ikeneye umuntu umwe, ntabwo ikeneye igugu ry'abantu.
Mungu anahitaji mtu mmoja, hahitaji kundi la watu.
Reka bize bitubere nko mu gihe cya Gideyoni.
Acha vitu timilike kama wakati wa Gideon.
Narivuze ni bize bitubere nko mu gihe cya Gideyoni.
Acha vitimilike kama wakati wa Gideon.
Gideyoni yari afise ingabo 33,000 soldats.
Gideon alikuwa na wajeshi 33,000. 33,000.
Yari afise ingabo 33,000 soldats.
Alikuwa na 33,000 wa jeshi.
Agiye mu ntambara, agiye mu ngwano.
Alikuwa ndani ya vita, anaenda ndani ya vita.
Mugabo nabo 33,000
Lakini hao 33,000 Gideon ndiye alikuwa anawaangalia.
Gideyoni niwe yabaraba. Ariko Imana yo mu ijuru yabaraba isanga imitima yabo itari prêt.
Lakini Mungu wa mbinguni akiwaangalia, anakutana mioyo yako haiko tayari.
Imana yo mu ijuru ibaravye ibwina mu mitima isanga sabahizi.
Mungu akiwaangalia ndani moyoni, anakutana sio washujaa.
Isanga benshi muri bo ils seront des traîtres là devant. Imana ibaravye ibasuzumye mu mitima, ils seront des traîtres là devant.
Mungu akiwatizama ndani ya mioyo anakutana hapo mbele watageuka wasaliti.
Imana ikeneye abahizi,
Mungu anahitaji washujaa.
ntabwo ikeneye igitigiri cy'abantu.
Hahitaji idadi la watu.
Imana ikeneye umutima w'umuntu ari disposé.
Mungu anahitaji moyo wa mtu uko tayari.
Imana ibwira Gideyoni, abo bantu ni benshi cyane kuri jewe,
Mungu akamwambia Gideon, hao watu ni wengi kwangu.
kuko ugiye kurwana ntabwo ari wowe, ntabwo ari nabo, jewe Uhoraho nyene ingabo, ingabo zo mu ijuru.
Maana yule anaenda pigana sio wewe, sio hata wao, ni mimi Bwana Mungu, Bwana Mungu mwenye jeshi.
Imana ihabwe icyubahiro.
Mungu apewe sifa.
Yanse kubwira Gideyoni ko nubwo ubabona ntabwo bari prêt kurwana, batakusaliti kule mbele, batakugeukia kule mbele, na watageukiana kule mbele, Wanajana woga ndani yao, hawako wajasiri.
Alikataa kumwambia Gideoni hata kama unawaona hawako tayari kupigana, bazoguhemukira ngaho imbere, bazoguhinduka ngaho imbere, tena kandi bazohindukana ngaho imbere. Buzuye ubwoba muri bo, sabahizi.
Mungu akakataa kumwambia Gideoni hivyo ili Gideoni asivunjike moyo.
Imana ireka kubwira Gideoni ivyo, kugira Gideoni ntamere ku mutima.
Akamwambia ni mimi Mungu nitapigana.
Amubwira ni jewe Uhoraho nza kugwana.
Hiyo hesabu ni nyingi sana,
Ico gitigiri ni kinini gose, Punguza.
gabanya. Akawapunguza mpaka 3,000,
Arabagabanya gushika ku 5,000,
mpaka 3,000,
gushika ku 3,000.
3,000. Akamwambia Bwana, nimemaliza kuwapunguza.
Mu 3,000 abwira Imana nje nahejeje kubagabanya.
Kuteste Mungu amewapatia
Mu kigezi Imana yabahaye hasigara 3,000.
mpaka wakia 3,000. Bwana tusaidie.
Amen.
30,000 wamepigwa chini.
30,000 batewe hasi.
Mungu anang'ana nabo 3,000.
Imana iraba nabo 3,000.
Gideon anawaangalia anasema hawa wanafaa,
Gideoni yabaravye ngo aba barabereye, aba barabereye.
hawa wanafaa. Mungu anawaangalia hao 3,000, anaona hawafai, anamwambia na hawa ni wengi, punguza.
Imana iravye abo bihumbi bitatu ibona yuko batabereye. Imana imubwira n'aba ni benshi, gabanya.
Gideon anamwambia Baba,
Gideoni amubwira data,
vita ni mapambano, wale wameshajipanga kule
intambara no guhangana baja biteguye hariya, kandi ni benshi cyane,
na ni wengi sana, basi umenipunguzia mpaka kwa 3,000 jamaa.
wabangabanyije gushika ku 3,000.
Baba, Mungu anamwambia mimi sipelekwi na Ama émotion na masentiments.
Data, Imana imubwira je sintwarwa n'ibishobisho n'ibigumbagumba.
Moi je suis l'Éternel Dieu.
Je ndi Uhoraho Imana.
Ndikwije inkomezi zose.
Najieneza kwa nguvu zote.
Ndikwije ububasha bwose.
Najieneza kwa nguvu zote.
Icyo nkeneye, nkeneye umuntu umutima wuri disposé.
Je nahitaji mtu moyo wake uko tayari.
Umuntu umutima wuntahura je Uhoraho.
Mtu moyo wake unanitambua mimi Bwana Mungu.
Kwintambara ari rwanje.
Maana vita ni vyangu.
Ariko nkeneye gusa umuntu nza gukoresha.
Lakini nahitaji mtu nitatumikisha.
Uwo muntu ahura n'ibikomeye, ntabwo abitinya, kuko azi nubwo bikomeye, uri kumwe nanje arakomeye kubirusha.
Huyo mtu atakutana mazito, lakini asiogope. Hata kama ni mazito, aliyekuwa pamoja nami ni wa ajabu kuvizidi.
Uri kumwe nanje arahambaye kubirusha.
Aliyekuwa pamoja nami ni wa ajabu kuvizidi.
Uyu uri kumwe nanje ntabwo arigera ananirwa, ntabwo azoneshwa, ahora atsinda intambara zose.
Aliyekuwa pamoja nami si hajawahi shindwa tena, hajawahi shindwa, alishawahi shinda vita vyote.
Mungu akamwambia Gideoni, punguza,
Imana imubwira Gideoni, gabanya, gabanya.
punguza. Semeni amen.
Amen.
Semeni amen.
Amen.
Nawe Imana ikugabanirize ko abagenzi ubona ko ari abagenzi benshi bagukikuje, ariko Imana ibona ko atari abagenzi nyabo, Imana ibagabanye mu izina rya Yesu.
Na wewe Mungu akupunguzie marafiki, unaona ni wengi, lakini Mungu anaona kwamba si marafiki sahihi. Mungu awapunguze kwa jina la Yesu.
Abo nyene wishimikije,
Au wenyewe umejikumbatisha,
nubwo amaso yawe akwereka ko ari bo bakwiriye, ariko ijuru rikubera amaso yawe rikabona ko badakwiriye kuri wowe.
hata kama macho yako yanakuonyesha wanastahili, lakini mbingu ni kuwa macho yako naona kwamba wafai juu yako.
Imana ibakukure ko mu izina rya Yesu.
Mungu akutoe kwa jina la Yesu.
Imana yo mu ijuru iri kumwe nawe birakwiye, birahagije.
Mungu wa mbinguni aliyekuwa pamoja nawe anajieneza.
Sema amen.
Amen.
Hari n'abatuva ko ata mpamvu n'imwe.
Kuna wale wanasikia kwamba hakuna hata sababu moja.
Hari abatuva ko ata mpamvu n'imwe.
Kuna wale wanasikia kwamba hakuna hata sababu moja.
Hatukubakosea, hatukuwaambia mbaya, hatukuongea nao,
Nacho nitwabavuze nabi, nitwababwiye nabi, lakini wanatutoka eko.
ariko bakatuvako tukababara.
Tunaumia.
Nimba yakuvuyeko bigakunda, nuko ijuru ryamaze kubona ko uwo onye imbere yawe azokubera Yuda.
Kama amekutoka eko vikawezekana, ni kwamba Mungu ashaona hii huyu mtu mbele yako atageuka Yuda.
Uw'ijuru ridashaka ko akuvako,
Ule mbingu hazitaji kama hata kutoka eko, hata akiondoka mbingu zinamrudisha tu,
nubwo agenda ijuru riramugarukana tu. Ariko utari ku rutonde rw'ijuru, iyo agiye bigakunda akagenda, bigakunda akabandanya, nuko ijuru riba rimusunitse nagende.
lakini yeye haiko kwenye orodha ya mbingu. Akiondoka vinaitika naenda, vinaitika naendelea. Ni kwamba mbingu ndio zinakuwa zimemsukuma aondoke.
Uri kumwe nawe arakomeye, uri kumwe nawe arahambaye.
Aliyekuwa pamoja nawe ni wa ajabu. Aliyekuwa pamoja wako nawe ni wa ajabu.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ati gabanya
Eti punguza.
mpaka kungapi baba?
Gushika kuri bangahe data?
Ibi by'igiharuro si gwawe.
Vya idadi sio vyako.
Abaha iyindi test, abonye basigaye nabo barahera mpaka kuri 300.
Akawapatia ingine jaribu, au wanabaki nao wakaisha mpaka 300.
300 kabisa.
300.
Bwana tusaidie.
Amen.
Gideon anaangalia
Gideon anaangalia araraba 300.
300. Tugiye guhangana na Malaki ya 100,000 na bari guhangana natwe.
Tunaenda pigana na Malaki.
100,000 na n'abandi by'abasirikare bagiye guhangana natwe.
Tunaenda pigana na majeshi laki na wengine.
Mungu akamwambia Gideoni, tekana.
Imana ibwira Gideon, tulia.
Reka Imana ikugire Gideoni, tekana.
Acha Mungu akufanye Gideon utulie.
Kuko intambara ntabwo ari gwawe, intambara ni iz'Uhoraho.
Maana vita sio vyako. Vita ni vya Bwana Mungu.
Que quelqu'un dise amen.
Amen.
Mungu asifiwe sana. Mnajua sasa hivi wengine kwenye wako
Murazi abandi aho bari.
Badonai wenzetu, na sasa hivi wengine sasa hivi kwenye wako,
Abandi banyadonai bagenzi bacu urazi aho bari.
mnaya kwenye wako bako mu radio na matelevision.
Murazi iyo bari. Bari mu maradiyo n'amateleviziyo.
Bakongomani bengi sana
Abakongomani benshi cyane kuri uno mwanya
saa hii wamechoka na maombi,
barushe n'amasengesho.
wamechoka na maombi.
Barushe n'amasengesho.
Tumeomba sana,
Twarasenze cyane.
Goma ikakamatwa.
Goma irafatwa.
Tunaomba sana hivi na Bukavu kinaelekea
Turasenga cyane. Bukavu nayo niyo iriko iragana.
hivi, karibu bote biko ma television,
Nka bose bari mu mateleviziyo.
karibu bote biko ma information,
Nka bose bari mu nkuru.
na benye biko ma information za television biko ma telefone, ni ma appel,
N'abatari mu ma information y'amateleviziyo bari mu matelefone.
ni ma telefone biko naangalia ma YouTube, ma nini, ma information gisi vita biko vinaendelea, vinafika wapi?
Mu matelefone baraba ama YouTube n'ingene biko biragendeka. Bishitse hehe?
President wetu anafikisha vifaa wapi?
Perezida wacu ashikanye he ibigwanisha?
Ili arudishe warebele oh.
Kugira asubize abareberi inyuma.
Bwana tusaidie sana.
Imana idufashe cyane.
Zaburi 127.
Zaburi 127.
Kama Bwana haulindi mji,
Nimba atari Uhoraho ateramiye igisagara,
kama Bwana haimlindi mji,
nimba atari Uhoraho ateramiye igisagara,
narudia tena, kama Bwana haulindi mji,
nimba atari Uhoraho ateramiye igisagara,
kama Bwana hailindi nchi,
nimba atari Uhoraho ateramiye igihugu, abagiteramiye bateramiye ubusa.
wailindayo wanalinda bure. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Wakongomani mko hapa, bali kamata Goma, si kwamba Kongo haina vifaa,
Abakongomani muri ngaha, bafashe Goma si kubera yuko Kongo idafise ibigwanisho,
si kwamba Kongo haina majeshi.
Si kuvuga yuko Kongo idafise ingabo.
Majeshi wako wengi sana, vifaa viko vingi sana,
Ingabo ni nyinshi n'ibigwanisho ni byinshi, ni byinshi bihambaye,
vingi vya ajabu, na vingi mmenunua hata Risi.
n'ibindi mwaguze muri Rusiya.
Mlitegemea vifaa vya Risi,
Mwizeye ibigwanisho by'Abarusiya, murabyizera cyane.
mkaviamini sana. Bwana tusaidie sana.
Imana idufashe cyane.
Lakini mji umekamatwa tu.
Ariko igisagara kirafatwa.
Mpunguze kwanza ma information za runwa runwa na vingine, mwanze kumtazamia Bwana.
Mugabanye ama information mwamwe, mutangure kuraba Uhoraho.
Nasema mwanze kumtazamia Bwana katika jina la Yesu.
Mutangure kwizera Uhoraho mu izina rya Yesu.
Semeni amena.
Amen.
Vifaa vingi sana, majeshi wenu wengi sana,
Ibigwanisho byinshi cyane, Ingabo zanyu ni nyinshi cyane,
na wazingine mainchi mkaongeza eko ni wengi sana,
n'abandi b'ibindi bihugu murazana ni benshi cyane,
na Warundi wakaenda kuwasaidia tena, na wenyewe wako pale juu niliwaona.
n'Abarundi bajya kubafasha bari hariya narababonye.
Lakini mji umekamatwa tu.
Ariko igisagara kirafatwa.
Mungu atusaidie.
Imana idufashe.
Tuanze kumtazamia Mungu.
Tubanze kwizera Imana, turabe Imana,
Tuanze kumuona Mungu. Maana hii ni mapambano ya nguvu za giza.
kuko iyi ni ingwano z'ingoma z'umwiza, ni ingwano kuzimu yagurutse,
Ni mapambano ya kuzimu imesimama. Ni mapambano ya nguvu za giza zimeinukia hizi mainchi.
ni ingwano z'umwemu y'umwiza.
Mungu atuvike nguvu na ujasiri na ushujaa katika jina la Yesu.
Imana itwambike inkomezi n'ubuhizi mu izina rya Yesu.
Mungu akiwa upande wetu,
Imana niyo yaba mu ruhande rwacu,
hata majeshi wakiwa wadogo
naho ingabo zoba nke
kama wa Gideoni, ushindi mtaubeba tu.
nk'Abagideyoni,
Nasema ushindi mtaubeba tu.
intsinzi tuzoyitwara.
Haviangalii idadi ya wingi ya majeshi, haviangalii uzito wa vifaa,
Ntibiraba igitigiri cy'ingabo, ntibiraba ibigwanisho uko bingana.
na hata mwingie eko roho haziko dispose, mtapigwa tu.
Naho mwoba muhari ariko imitima yanyu ititeguye, muzokubitwa gusa.
Bwana tusaidie.
Imana idufashe.
Huu ni muda Mungu ametupatia kumsogelea Mungu,
Uyu ni umwanya Imana yaduhaye twegera Imana, duhamagara Imana nyiringabo kugira yiruke kubw'ibihugu byacu,
kumuita Bwana wa majeshi ili ashuke kwa ajili ya nchi zetu, ili ashuke atusikie kwa ajili ya nchi zetu.
kugira yiruke twumve kubw'ibihugu byacu.
Lakini Bwana watafuta, Bwana na wakosa.
Ariko Imana irabarondera ikababura.
Bwana tusaidie.
Imana idufashe.
Bwana tusaidie.
Imana idufashe.
Nasema Mungu atusaidie.
Ndavuze Imana idufashe.
Mungu atusaidie.
Imana idufashe.
Wakongomani, Mungu atusaidie.
Abakongomani, Imana idufashe.
Wakongomani, Mungu atusaidie.
Abakongomani, Imana idufashe.
Na Warundi, Mungu atusaidie.
N'Abarundi, Imana idufashe.
Na Wanyarwanda, Mungu atusaidie.
N'Abanyarwanda, Imana idufashe.
Wakenya, wa Tanzania, Mungu atusaidie.
Abakenya, Abatanzania, Imana idufashe.
Hizi hewa zisimame katika jina la Yesu.
Izi mpwemu zihagarare mu izina rya Yesu.
Nasema hizi hewa zisimame katika jina la Yesu.
Ndavuze izi mpwemu zihagarare mu izina rya Yesu.
Hizo nguvu za kuzimu zimeinukia hizi nchi zisimame katika jina la Yesu.
Izi nkomezi za kuzimu zahagurukiye bino bihugu zihagarare mu izina rya Yesu.
Hiyo damu ikinatarajia kumwangika mwa hii region des Grands Lacs isimame katika jina la Yesu.
Ayo maraso yitwaze kumeneka muri ibi bihugu by'ibiyaga bigari bihagarare mu izina rya Yesu.
Kuzimu inaomba damu.
Kuzimu isaba amaraso.
Hizo damu ni damu za watu, na hao watu ni wandugu zetu, wengine ni sisi.
Ayo maraso n'amaraso y'abantu, kandi abo bantu ni inshuti zacu, abandi ni twebwe.
Tunakataa katika jina la Yesu.
Turavyanse mu izina rya Yesu.
Hiyo mipango ya kuzimu tunaikataa katika jina la Yesu.
Iyo migambi ya kuzimu turayanse mu izina rya Yesu.
Mungu aweke ukingo juu ya nchi zetu katika jina la Yesu.
Imana ishireho kurindwa ku bihugu byacu mu izina rya Yesu.
In mighty name of Jesus Christ.
Mu izina rya Yesu.
Chapitre 29, versets 12 et 13.
Igice cya 29, umurongo wa mbere, umurongo wa 12 n'uwa 13.
Nous lisons au nom de Jésus-Christ.
Turasoma mu izina rya Yesu Kristo.
Nous lisons au nom de Jésus-Christ.
Turasoma mu izina rya Yesu Kristo.
Vous m'invoquerez
Kandi muzonyambaza,
et vous partirez, vous me prierez
Muzoza munsenge
et je vous exaucerai.
nanje nzobumva.
Verset 13.
Umurongo wa 13.
Vous me chercherez
Muzondondera kandi muzombona
et vous me trouverez si vous me cherchez de tout votre cœur.
nimwandondeza umutima wanyu wose.
Vous me chercherez. Vous me chercherez. Muzondondeza.
Muzo 13.
13 toujours. Vous me chercherez tout et vous me trouverez si vous me cherchez de tout votre cœur.
Muzondondera kandi muzombona nimwandondeza umutima wanyu wose.
Si vous me cherchez de tout votre cœur.
Nimwandondeza umutima,
Soulignez de tout votre cœur.
akarongo munsi, nimwandondeza umutima wanyu wose.
Amen.
Amen.
Mnaweza mkakaa, Bwana awabariki.
Murashobora kwicara, Imana ibahezagire.
Mungu anaongea, anapréciser. Vous me chercherez
Imana ibivuga neza, muzondondera
et vous me trouverez.
muzombona.
La condition que Dieu pose,
Icyagezwe Imana ishizeko,
si et seulement si vous me cherchez de tout votre cœur.
nimwandondeza umutima wanyu wose.
Donc Imana ishaka kuokipa umutima wawe.
Mungu anahitaji kukamata moyo wako.
Imana ishaka kuokipa umutima wawe.
Mungu anahitaji kuokipe moyo wako.
Imana ishaka ikuravye ikaraba mu mutima wawe,
Mungu anahitaji akikutizama kiona ndani ya moyo wako,
ntisange ko hari ikindi kiri mu mutima wawe.
asikutani kuna chengine iko ndani ya roho yako.
Semeni amen.
Amen.
Ntisangemwo abapfumu cyangwa abarozi ubabangikanije mu mutima wawe.
Asikutani ndani wafumu wala wachawi ndani ya roho yako.
Ntisangemwo ari ibiheko ubangikanije navyo.
Asikutani mairizi iko mu roho yako.
Unajua kuna watu wanakuja kanisani lakini na mahirizi wanakuja nazo kanisani.
Hari abantu baza mu ishengero bafise ibiheko,
Wengine wanakuja kanisani wanamwabudu Mungu na wanamtumikia Mungu, baada ya hapo kama mambo yanakuwa mazito na wanakimbia mbio kwa wachawi.
abandi bakaza mu ishengero bakorera Imana, ariko ibintu iyo bigoranye bakirukira ku bafumu.
Imana iti muzondondera,
Mungu, mutanitafuta mtaniona.
muzombona. La condition,
Na condition
la condition, si et seulement si
ni
vous me cherchez de tout votre cœur.
nimwandondeza umutima wanyu wose,
Atakindi na kimwe mumbangikanije jewe Uhoraho mu mutima wanyu.
bila kunikamatisha na chengine kitu ndani ya moyo wako,
Nubwo vyakomera,
hata kama vikiwa vizito.
ni jewe Uhoraho mfashe umutima wose, ni jewe nicaye ntuje muri wewe na ndatekanye muri wewe, ndiko ndakora muri wewe.
Ni mimi Bwana Mungu natulia ndani ya roho yako, ni mimi natumika ndani ya roho yako.
Acha kutegemea nguvu zingine.
Reka kwizera izindi nkomezi,
Acha kutegemea nguvu zingine.
reka kwizera izindi nkomezi,
Tegemea nguvu za Mungu aliye hai,
izera inkomezi z'Imana nzima, Imana ya Israeli.
Mungu wa Israeli. Na hata unaombea nchi yako, iombee ukitegemea Mungu wa Israeli.
Nawe usengere igihugu cyawe, gisengere wizeye Imana ya Israeli.
Hata ukiombea rais wako, muombee ukitegemea Mungu wa Israeli, Mungu aliyeziumba mbingu na nchi.
Nawe usengera umukuru wawe, musengere wizeye Imana ya nyene Israeli yaremye ijuru n'isi.
Acha kutegemea nguvu zingine.
Reka kwizera izindi nkomezi,
Acha kutegemea hata na wanadamu.
reka kwizera n'abana b'abantu.
Hata anaweza kuwekwa mu position ya ngazi ya juu, lakini ni mwanadamu.
Nawe ashobora kuba muri pozisiyo yo hejuru ariko n'umwana w'umuntu.
Acha kumtegemea huyo.
Reka kumwizera uyo,
Mungu atawaconfondre ukitegemea roho yako, ukitegemea mwingine.
kuko Imana izokuzazanira umutima wawe niwizera uwundi muntu.
Mungu atusaidie sana.
Imana idufashe cyane,
Roho zetu tuzimuinulie Bwana Mungu aone ndani yetu kama ni yeye ambaye tumempatia nafasi ya kwanza, tumemtegemea.
imitima yacu tuyidugize Uhoraho, abone ko mu mitima yacu ari we wa mbere twahaye ikibanza twizeye.
Alors Imana niyasanga muri twe,
Mungu akikutana ndani yetu, ndani ya roho yetu,
mu mitima yacu, ata wundi tubangikanije nayo,
hakuna mwingine tunakamatisha naye,
ata n'ikindi tubangikanije naco.
hakuna hata chengine kitu tunaambatanisha naye.
Imana ivuze iti muzondondera, muzombona, kandi ninamanuka ni ukugira ngo ndabakize, nongere nkize n'igihugu cyanyu mu izina rya Yesu Kristo.
Mungu anasema mtanitafuta, mtaniona, tena nikishuka ni ili kwamba niwaponye, niponye na nchi yenu, katika jina la Yesu Kristo.
Que quelqu'un dise amen.
Amen.